Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Na ndugu zetu, kama mnaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu kwamba tulikuwa na safari na alhamdulillah tumefika salama, lakini pia safari yetu hii hapa ilikuwa iko chini ya udhamini wa Agence Kariakoo Buyenzi, barabara ya 12 namba 31. Nishukuru kwanza sababu mimi ndio nilifanya tangazo la mizigo. Mizigo nimebeba salama na nimehakikisha kwamba mizigo ya kutoka Cape Town kuja Bujumbura nimehakikisha kwamba pia na yenyewe imefika salama, na kama unavyoona pia kupitia video clip hiyo tayari nilikuwa nimefikisha ofisini katika majira ya saa 9 kama na dakika 30. Mungu aendelee kumbariki ndugu yetu Mwese kwa mapambano makubwa, kwa namna alivyoweza kututhamini kwa namna moja wala nyingine. Allah mwekee baraka katika mambo yake. Lakini tukaona kwamba itapendeza zaidi, akaona kwamba tuliongezee ndani yake baraka kwa ajili ya kuweza kuweka nuru ya agency yake, lakini sisi pia kuitumia nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuona ametubeba salama, ameturudisha salama, masaa 6 masaba kuwa huko juu na mmefika salama, ni nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tukaona kwamba tusiji mikono mitupu, tuje hapa kwa Qadhi Sheikh Hassan Nyamweru ili kuhakikisha kwamba tumewaona watoto zake mayatima, lakini tukaona mikono mitupu hailambwi. Tumekuja na kidogo baba yetu, kwamba kidogo hicho ambacho unachokiona ni ndugu yako ambaye kiongozi pia wa Agence Kariakoo ameona kwamba aweke baraka katika kuweza kulisaminisha hili katika kituo chako cha watoto mayatima, na umenilea pia kunisisitiza kwamba nizidi kuendelea kuonesha jamii uaminifu, kwa sababu nimepewa dhamana ya kubeba vitu na mpaka kuvirudisha na mpaka yote haya. Tumesema tuje kwako Kadhi, utupokee salama na dua zako pia, pengine na yeye anakutazama na Waislamu kwa ujumla walione kwamba hili jambo unapopata neema pia ukumbuke katika hiyo neema kuigawanya katika watoto mayatima pamoja na sehemu zingine mbalimbali. Basi Sheikh Hassan Nyamweru, neno lako lifupi sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin walhamdulillahi ala ni'mati lislam wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin nabiyina wa habibina wa qudwatina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alqail ana wa kafil lyatim kahatain fil janna wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya Uislamu alipotuchagua sisi wachache katika wengi wanaoishi eneo hili la maziwa makuu, akatuelekeza kunako dini tukufu, dini ya Uislamu. Tunamshukuru kwa neema hiyo na tutazidi kumshukuru na tunamwomba tuthibitishe kwenye Uislamu huu mpaka atakapoondoka ulimwengu. Sala na amani kutoka kwake zimiminikie wa mwisho wa manabii, mwalimu bora, yule aliyotumwa na Allah ili aje atufikishie dini hii na tumuigie, na si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyotufunza mshikamano na upendo na umoja. Akafikia mtume kusema, mimi na yeyote atakayemsaidia yatima, atakayemlea yatima, atakayemfurahisha yatima, atakayemkumbuka yatima, tutakuwa hivi katika pepo. Akaashiria kwa vidole vyake viwili. Kwa sababu hiyo nazitoa shukurani za dhati kwa kiongozi wa ajansi ya Kariakoo na ajansi nzima kwa juhudi zake kubwa alizozifanya akishirikiana na wenzake, hasa kunako swala zima la kufikiria namna gani ndugu yangu Sheikh Abubakri Misigaro atakwenda kufikisha dawa katika nchi ile ya South Africa akiambatana na kijana wangu Hamza Mahane, ili juhudi wanazokwenda kufanya huko wasifidiki tu wale ambao wamelengwa Sauza, lakini ziwafikie ulimwengu mzima, kila ambaye atakayefuata mtandao, hasa kupitia channel ya Al-Huda. Kwa kweli namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe mengi mazuri kwa juhudi walioifanya. La pili, namshukuru Mwenyezi Mungu kuona hawa ndugu zangu niliowataja wamerejea salama salimini. Mtume alitufunza akisema, as-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni sehemu ya adhabu. Na imani ya kwamba Si wafunzi lakini wameielewa zaidi maana hii hadithi. Kuona umefika salama nyumbani ni neema iliyokuwa kubwa. Ashukuriwe pia Allah kwa hilo. Kisha tatu ambalo ndio kubwa zaidi, kwa niaba ya watoto tunaowalea katika kituo chetu cha Hope Children Foundation kinachopatikanika barabara ya 8 namba 44 Buyenzi, kinawalea mayatima wa kiume ambao idadi yao ni mayatima 60 ambao hawana baba, hawana mama, hawana kaka, lakini wana wandugu Waislamu na msimamizi wao mimi. Tunatoa shukrani za dhati kwa hicho ambacho mmetuletea. Ni kweli Mtume alisema kweli, sadaka bora ni chakula unachowalishiliza watu. Kuona mmefikiria kuwaletea watoto chakula, na kama sikujidanganya, nilivyoona ule mfuko mna mchele mle, na watoto wanapenda wali, watoto wanapenda wali, kwa maana mmepatia.
Mashallah.
Namwomba Allah ajalie thawabu hizo ziwe ndio nzito kwenye mzani wenu wa mema siku ya mwisho.
Amin.
Nne, ambalo ndio kubwa zaidi, nitakuombeni mshikamano na umoja na kuvumiliana. Maadama tuko binadamu, kukoseana, kuteleza ni jambo la kawaida, lakini tujitahidi yasikae ndani ya nafsi zetu, yaishie kwenye ndimi zetu. Tukikosolewa tuwe wepesi wa kukosoleka, tukihimizwa kunako kheri tuwe wepesi wa kuitekeleza, na tukiteleza tuwe wepesi wa kutaka samahani. Tukishikamana kwenye hayo na imani, rehma zake Mwenyezi Mungu zote tutazipata, na bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufikisha na kutuvusha katika yale mazito ambayo kama binadamu tusingeweza wenyewe kujivusha. Nikisema kwamba kwa kumalizia, ninashukuru sana Agence ya Kariakoo na ninawashukuru wote ambao wamechangia na hasa wote ambao wako mbele yangu. Nisikitiko tu labda inawezekana kwenye klipu hii wasionekani wote, lakini ninakushukuruni kwa muda huyu ambao ni mzito kwenu, lakini mmeona mfike kwenye jumba hili ambalo nasubutu kusema ni jumba la baraka, jumba ambalo mna mayatima ambayo Mtume alituhusia sana sana kunako mayatima, na Qur'ani ikaja kuhimiza kitu kama hicho. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kulipeni mengi mazuri na ailinde pia channel ya Al-Huda. Ina mengi makubwa inayofanya kwa muda mrefu. Mwenyezi Mungu awape uwezo mkubwa wa kufika kwenye malengo yao zaidi, ili Uislamu na Waislamu duniani wazidi kuneemeka. Awalinde wanamemba pia Al-Huda na vijicho, awalinde pia na husda, na awajalie mashekhe wa Burundi wote tuzidi kuwa kitu kimoja, tushikamane, tufane na tufanane, na tujalie pia letu liwe ni limoja, na haswa kuwahimiza waumini wetu kunako sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa kwenye hizi zama ambazo ni zama za fitna, bida inakuja kasi sana. Mwenyezi Mungu awajalie mashehe zetu wakomae kwenye sunna na awape moyo wasiogopi lawama ya mwenye kulaumu pindi wanapojua kuwa wanatetea haki. Kikubwa zaidi, Mungu awazidishie hikma na Mungu awazidishie busara katika kulingania na katika kukosoa, na hawape subira pale ambapo majibu yatakuja sio mazuri, kwa sababu hiyo ni amri ya Allah aliposema fasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Hauwezi kufanya kazi ya dawa isipokuwa ndani yake utapata majaribio na mitihani. Kikubwa ni nini? Subira, kwa sababu hilo aliliandika Allah, kila atakayefanya kazi hilo litamgusa. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na nyinyi na wote tutakaofuata klipu hii, atupe mwisho uliokuwa mwema, atuthibitishe kwenye haki mpaka tutakapoondoka dunia, na atujalie sote kwa ujumla pepo ya Firdaus ndio mafikio yetu hiyo siku ya mwisho. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu yenu Sheikh Hassan Nyamweru, kadhi wa Waislamu nchini Burundi. Shukran.
Naona
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wakafa hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi kwa jina naitwa Kudra Jaji, kama agenti na director wa Kariakoo chini ya uongozi na mkurugenzi Bwana Mwese. Amenituma niwakilishe Agence Kariakoo kwa kutoa shukrani za dhati kwa shekhe wetu Abubakar Misigaro na ndugu yetu Hamza Mahan kwa safari yao waliokwenda South Africa mjini Cape Town. Alhamdulillah, wameenda salama na wamerudi salama. Pia tunatoa shukrani kwa kadhi wetu, shekhe wetu mpendwa kwa kutupokea salama. Alhamdulillah, hakuna baya tumekuta, pokea salama na alhamdulillah bado tunajiendea na kujipanga pia Insha Allah katika laidi kubwa kama Allah atatuafu, tunaandaa mashekhi wawili ili wakibahatikana wanaweza tukawasafirisha kwenda tena South Africa, mji wa Durban na mwingine Kariakoo insha Allah. Bado tunatathmini shekhi gani ambao wasuna tutamwagiza huko. Tunamwomba Allah atuwekewe pesa ya agence yetu Kariakoo na zidi mtuombee dua insha Allah, tuendelee kwa usalama. Wabillahi tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam. Mimi nafunga.
Anafunga na dua.
Allahumma inna nas'aluka fil alkhairat wa tarka almunkarat wa hubba almasakin wa idha aradta fitnata qaumin faqbidna ilayka ghayra maftunin. Amin, amin, amin.